Kwa mkate ila kwa neno. Karibu mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki. Thank you.
Bwana asifiwe. Tumpigie Yesu makofi na pia tumpigie mtumishi wa Mungu makofi kwa kutuongoza. Pastor Tich ni wa baraka sana. Amen. And I believe God, huyo mtumishi wake anaenda mbali. Amen. Ni baba aliye na moyo mkuu sana. Amen. Najua si rahisi kuwa na moyo mkuu. Ni watu wachache wanakuanga na hiyo moyo mkubwa. Kwa hivyo nasema ya kwamba may the Lord bless you, Pastor. Mungu akupatie miaka nyingi za kuishi. Mtumikie kwa maisha yako yote iliyobaki. Amen. Tunaweza keti chini na Mungu awabariki. Nimeshukuru. Amen. Pia nimeshukuru kwa kustuliwa, maana yake sikuwa na matarajio ya kwamba happy birthday yangu itakuja leo. Amen. Saturday ndio ilikuwa ni siku yangu ya happy birthday. Bwana asifiwe sana. Nikaangalia Facebook, sioni watu wakiniambia happy birthday. Bwana asifiwe sana. Haswa wana wa nyumba hii. Ni vizuri wakati mwingine unastua mtu. Ni vizuri, unajua hii internet imeletwa itusaidie sana, inarahisisha, badala utafute mtu, lakini unampata tu hapo kwa internet na unamuongelesha tu. Amen. Hata si maneno nyingi. Happy birthday my spiritual father. God bless you. Na Mungu akusaidie upate miaka nyingi za kuishi. Si ni sawa? Sasa nafikiri hapa kuna watu hapa wana miaka nyingi, lakini hata mimi pia ninashukuru maana kufikisha hii ambayo nimefikisha, si ni Mungu atukuzwe. Amen. Wangapi wanataka kujua miaka yangu? Kama wako na soda wajue, kama wana soda wanyamaze hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Lakini nashukuru Mungu amenipa miaka. Unajua unapofikisha 60 and plus, si unamwambia Mungu asante. Amen. Nafikiri yule mtu ambaye anaweza mfuata hapa ni labda ni huyu mama. Huyu mama, huyu mwingine, alafu na yule mzee wa nyuma kule, Mr. Counselor. Yeye ndiye anasemanga mimi ni mdogo wake. Mimi ni mdogo wake, tunafatana. Bwana asifiwe sana. Lakini tunaona yeye pia hata kwa sababu ya wokovu, yeye pia hajulikani kama amefikisha 64. Sijui ni 64, yuko 64 saa hii ama 65. Umefikisha 64? 66. Kwa hivyo ananishinda na miaka 4. Mimi niko 62 saa hii. Lakini ununue soda kwa kujua miaka yangu. Maana pastor amesema 62, si nimejaribu. Atichi wewe uko 60? 59. Amen. Anaelekea 60. Kwa hivyo tunafatana. Unaona vile tunafatana na tunaheshimiana. Si ni Mungu atukuzwe jamani? Na wewe uko na ngapi? Wewe uko na ngapi? Bwana asifiwe. Naomba neema iwe juu yenu na msiwe watu wa kuzeeka haraka. Amen. Mungu awapatie neema. Mungu awauishe maisha yenu. Amen. Unajua Mungu akikuuisha maisha uonekanange kama unazeeka haraka. Hiyo neema inakusustain. Inakufanya unakaa kijana. Lakini naamini ningekuwa kama mzee wa kukunywa pombe, saa hii nafikiri ningekuwa ni kitu kingine, kase kingine kwa mtaani.
Nikitembea. Kwa hivyo kuokoka ni vizuri. Bwana asifiwe sana. Tunaona niko very strong and very healthy. Niko strong and healthy. Si ni sawa hiyo? Hata huwezi jua kama niko na 62. Niko vile nimesema tu. Ndio sasa wewe ukajua. Ulikuwa nafikiria niko na 50 ama 58, 57 hapo ama 54. Si ni kweli? Lakini tunashukuru Mungu kwa yote. Si ni Mungu atukuzwe katika jina la Yesu. Na pia nimeshukuru kwa zawadi mmenipa. Mungu awaongeze. Ninajua umetoa kwa kung'ang'ana. Next year hutatoa kwa kung'ang'ana. Next year itakuwa inaingia ngiri ngiri, ngiri mbili, ngiri tatu, ngiri tano. Amen. Na kisha pamoja na keki mkubwa sana kwa meza pale. Si ni kweli? Philip, si utaleta keki? Wewe kwanza nimekulea sana bwana. Mr. Philip. Ukiwa mdogo. Haleluya. Watu wengi tu wamezaliwa hapa nikiona. Hawa watoto karibu wote hapa wamezaliwa tu nikiona tu mimi. Na nimewaweka madhabahuni hapa, nikawaweka tu wakfu hapa hapa. Bwana asifiwe sana. Sijameni Mungu atukuzwe. Na kuona watoto sasa hivi wanaweza simama pia na wakahubiri. Kama leo Philip amehubiri, last week Wera alihubiri. Bwana asifiwe sana. Amen. Next week tutampatia pastor Teach, yeye na yeye atahubiri. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo yeye ndiye atatuhudumia next week. Huyu mchungaji wetu ni mchungaji mzuri sana. Nashukuru sana kwa sababu yake na kwa sababu ya nyumba yake. Wamekuwa baraka pia hata kwa huduma hii. Si ni Mungu atukuzwe. Amen. Kwa hivyo sitaki kupoteza wakati, nataka nilete neno moja kwa moja, na natumai kwamba tutaweza kubarikiwa kupitia kwa neno, maana kila ambacho imetuleta hapa nafikiri ni mambo, kama sijakosea kabisa, ni mawili muhimu sana: kuabudu na kusikia kutoka kwa Bwana. Kuabudu na kusikia nini? Neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Nafikiri haya mambo mawili ni ya muhimu sana kwa kila mshirika kuelewa na kujua ya kwamba umekuja kuabudu na kusikia Mungu anasema nini leo. Leo nataka kuhubiri kuhusu obedience, utiifu. Nafikiri wale wako kwa internet ama wale wako kwa Facebook, wale wako kwa group yetu ya Africa Happy Mission, nafikiri wanapata maujumbe. Na wakati mwingine unapokutana na ujumbe, sikilize tena, kuwa na nafasi ya kusikiliza na itakuwa ni baraka kwako tena. Na pia comment, share pia katika hali hiyo itakuwa ni baraka pia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo nataka kuhubiri kuhusu utiifu, kutii. Katika kitabu cha Hebrews, tufungue vitabu vyetu katika kitabu cha Waibrania, kitabu cha Waibrania mlango wa 5 kuanzia mstari wa 8. Hebrews chapter number 5 from verses 5. Chapter number 5 from verses 8. Biblia inasema, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Nafikiri kitabu cha Waebrania wengi wanaielewa. The author of this book, ama mwandishi ama yule aliyeandika kitabu hichi ni mtumishi Paulo. Na Paulo Mungu alimpa neema kubwa sana ya kuweza kumwelewa Kristo. Bwana asifiwe sana. Na neno hili linaongea kuhusu Kristo. Bwana asifiwe sana. It speaks about Jesus. Jesus ama Yesu alikuwa ni mwana na alikuwa ni mwana wa Mungu. Na kando na kuwa mwana, pamoja na majina yote aliyekuwa naye Kristo, maandiko yanasema ya kwamba Yesu alijifunza kutii.
Bwana asifiwe sana. Alijifunza kutii kupitia kwa mateso ambayo yalimpata. Amen. Though he were a son, yet learned to obedience by the things which he suffered. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo nimesema leo tunajifunza kuhusu kutii ni nini. Na kutii ama umuhimu wa kutii inaweza leta nini katika maisha yetu. Amen. What is obedience? Kutii ni nini? Maana utangulizi ni kitu bora sana. Ukikosea hiyo utakuwa umekosea ujumbe nzima. Obedience is doing what is right no matter what. No matter the challenge, no matter the opposition, no matter the situation or circumstances. Nitarudia. Obedience is doing what is right no matter what. No matter the challenge, no matter the opposition, no matter the situation or circumstances. Utiifu ni kufanya kila ambacho cha sawa, haijalishi ni nini. Haijalishi changamoto, haijalishi watu watakaye kupinga ama pingamizi, haijalishi hali vile itakavyokuwa. Hayo yote haijalishi. Kile inamaanisha ni kutii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Katika utangulizi wangu napoendeleza ni kwamba is being compliance with an order, request, unaweka koma koma, request, law or submission to another authority. Ni kufata sheria, kuzingatia maombi, kuwasilisha kwa mamlaka ama kutii mamlaka. Tangulizi nayo na kazi. Positioning oneself under someone by submitting to their authority and command. Kujiweka chini ya mtu kwa kutii mamlaka na amri zao. Naendelea na utangulizi bado. To hear God's word and act accordingly. Kusikia neno la Mungu na kutenda kulingana na vile imesema. To surrender to God and his word. Hiyo yote inamaanisha obedience, eh? To surrender to God and his word. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hiyo yote inamaanisha utiifu. Obedience is an essential of Christian life, Christian faith. Utii ni msingi wa imani ya Kikristo, ni msingi ya imani ya Kikristo. Is essential. Obedience is an essential of Christian faith. Na tunapata katika kitabu cha Philippians chapter number 2 verses 8, Jesus himself was obedient unto death, even the death of the cross. Bwana asifiwe sana. Yesu mwenyewe Biblia inasema ya kwamba alikuwa mtiifu hata kufa kifo cha msalaba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Matthew chapter number 16 verse 24, for Christians the act of taking up Your cross and following Christ means obedience. Hallelujah. Tendo la kuchukua msalaba wako na kufata Kristo inamaanisha ni kutii. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja lakini unapata kitu katika utangulizi wangu, nataka upate kitu. Haleluya. Amen. Yesu akasema ya kwamba kama utanifata, ukinifata, chukua msalaba wako ujitikwe mwenyewe na unifate. Na hiyo inamaanisha ni kutii. Kwa sababu bila kutii ni ngumu kuchukua msalaba kisha ujitike hiyo msalaba na umfate Kristo. Bwana asifiwe sana. Kufata Kristo si kazi rahisi. Amen. Maana msalaba inamaanisha kwamba ni mambo ambayo utakutana nayo, mateso ambayo utakutana nayo. Hakumaanisha ubebe msalaba yenyewe. Bwana asifiwe sana. Amen. Mambo ambayo utakutana naye lakini hayatakuondoa katika mtazamo ya utiifu wako. Bado utatii Kristo. Bado utaendelea kumfata hata kama kuna mambo ambaye unapitia katika maisha yako. Haleluya. Amen. Alafu lingine katika kitabu cha John chapter number 14 verse 15. The Bible says that we show our love for Jesus by obeying him in all things. He says, if you love me, anasema hivi, if you love me, keep my commandment. Kama unanipenda, amen. Kama unanipenda ufanye nini? Uyafanye amri zangu. Amen. Tenda kulingana na vile ninavyosema katika kitabu cha John. Hebu tuende katika kitabu cha John, wacha tusome hiyo. John chapter number 14 verses 15. Yohana mlango wa 14 na mstari wa 15. Biblia inasema mkinipenda mtashishika amri zangu. If you love me, mtatii kushishika nini? Amri zangu, neno langu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. A Christian who is not obeying Christ's command can rightly be asked, why do you call me Lord, Lord, and you do not do what I say? Bwana asifiwe sana. Amen. Mkristo asiyetii amri sawa sawa anapaswa kuulizwa, kwa nini unaniita Bwana Bwana na uyafanyi kile ninachosema? Amen. Ama uyashishiki amri zangu, uyatendi amri zangu. Katika kitabu cha Luka mlango wa 6 mstari wa, kama unaandika chini, Luka 6, the book of Luke chapter number 6 from verses 46. Chapter number 6 from verses 46. Biblia inasema, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana walakini amuyatendi niyasemayo, amuyafanyi niyatendayo, niyasemayo, amuyatii niyasemayo? Bwana asifiwe sana. So the thing here is that wakati ambapo tunapomuita Bwana Bwana, lazima kwanza tuweke utiifu wetu. And the Bible Jesus, Biblia inasema ya kwamba Yesu alijifunza kufanya nini? Alijifunza kutii. Amen. Kutii inamaanisha ya kwamba hauzaliwi, yani uzaliwi kama wewe uko na utiifu tayari. Hakuna mtu anayezaliwa na utiifu. Amen. Hakuna mtoto yote ambaye anatoka katika tumbo ya mama yake akiwa tayari yeye Ana uwezo wa kutii. Utiifu hujifunzwa. Amen. Utiifu hufanya nini? Hujifunzwa. Unaweza kujifunza kuwa mtu mtiifu na Mungu atakubariki maisha yako. Haleluya. Na in fact, kama kuna mahala ambapo kuna baraka nyingi katika maisha ni wakati ambapo wewe Mkristo uliyeokoka, wewe mwana wa Mungu ambaye unayemjua Mungu, umeamua maisha yako ya kwamba wewe utatii Kristo na utatii neno lake, utatii maagizo yake, utatii amri zake. Mungu atakubariki sana katika maisha yako, na maisha yako will never remain the same wakati ambapo wewe umeamua kuwa mtu wa kutii. Amen. Amen. Wacha tuone some reasons why obedience to God is important. Kama unaandika chini. Some reasons, some of the reasons why obedience to God is important. Nimesema kwanza, kutii, mtu asaliwa akiwa anajua kutii. Kutii, mtu hujifunza kutii. Watoto ambaye tuko hapa, kutii haujasaliwa kama wewe ni mtiifu. We learn it. Bwana asifiwe sana. We learn to obey. Ndio unakuta hata katika shule tunafunzwa kutii. Ukienda kwa jeshi tunafunzwa kutii. Ukienda kwa polisi, amen, idara ya polisi tunafunzwa kutii. Bwana asifiwe sana. Kila maeneo tunafunzwa kutii, hata nyumbani. Amen. Twapaswa kufunzwa kutii. Unapoambiwa kitu wewe tii, endo fanye. Labda ni mamaka anakuambia, mzazi. Amen. Anakuambia endo unifanyie kitu fulani. Alafu huyu mtoto anaanza kufanya mabega hivi, sitaki. Bwana asifiwe. Sisi tulizaliwa na wazazi ambaye walikuwa wakoloni. Heri watu wa saa hii, wa kila mtu. Ukikosea barabarani na mtu mkubwa kupate, anakugonga mafimbo kadhaa, alafu anakushika kwa mkono na kupeleka nyumbani. Ukifika nyumbani ndio vita inaanza fresh. Bwana asifiwe sana. Sasa ndio unakuta watu ambaye walikuwa wa huko mbele, Bwana asifiwe sana, huko nyuma walikuwa ni watu ambaye ni watiifu sana. Hata ukiangalia maisha yao saa hii unakuta kuna tofauti kubwa sana. Lakini generation ya saa hii, Mungu asaidie. Nasema generation ya saa hii Mungu asaidie. Kwa maana watoto wanazaliwa wakiwa wanajua tayari. Amen. Hata mama akimwambia kitu anamwambia najua, najua, najua. Kijana soma, najua. Bwana asifiwe sana. Kijana shika vitabu. Amen. Fanya revision, najua, najua. Bwana asifiwe sana. Lakini sisi ilikuwa ukiambiwa unachukua kitabu na unafanya saa hiyo ambao umeambiwa. Hakuna kupoteza wakati. Amen. Obedience is very important katika maisha. Na obedience peke yake ndiyo inaweza fanya maisha ya mtu ipate kuinuliwa. Ndio unaona Biblia inasema ya kwamba ingawa Kristo alikuwa mwana wa Mungu, ingawa Kristo alikuwa ameinuliwa, ingawa Kristo alikuwa ni Mungu, ingawa Kristo alikuwa ameketi katika kiti cha enzi juu mbinguni, lakini aliposhuka hapa duniani na kuvaa mwili wa mwanadamu, maandiko yanasema hata yeye alijifunza kutii kwa mambo ambayo yaliyempata. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo kitu hapa tunaweza kujifunza kufanya nini? Kutii. Amen. Wacha tuangalie the reasons, some reasons. Some of the reasons why obedience to God is important. Amen. Reason number one, Jesus calls us to obey. Yesu ametuita tuweze kuwa nini? Tuweze kuwa watiifu. Amen. Na tunapaswa kuwa kielelezo. In Christ we find the perfect model of obedience.
Katika Kristo tunapata kielelezo kamili cha kutii, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa mtiifu. Na katika kitabu cha Philippians chapter 2 verses 8, maandiko yanasema Jesus himself was obedient unto death, even the death of the cross. Bwana asifiwe sana. Hata kifo ya nini? Ya msalaba. Kwa hivyo kama tunamfuata Yesu, kama yeye ndiye Bwana wetu, na sisi twastahili kuiga tabia yake. Amen. Na tabia ya Kristo ni tabia njema. Tabia ya Kristo si tabia ya kupotosha. Tabia ya Kristo ukiiga, maisha yako itaendelea. Tabia ya Kristo ya utiifu ukiiga, hata maisha yako ya kiroho itaendelea. Maisha yako hata ya kimwili itaendelea. Mambo yako yatakuwa sawa. Hakuna mtu ambaye aliyetii Mungu ama aliyejifunza kuwa mtiifu na maisha yake ikabaki kuwa ya kawaida. Haleluya. Maisha yako itabadilika. Amen. Now, as his disciples, we follow Christ's example as well as his command. Hallelujah. Amen. Kama wanafunzi ambayo ni wafuasi wa Kristo, tunastahili kufuata mfano. Amen. Tunastahili kufuata mfano wa nani? Wa Kristo, kama vile amri yake. And our motivation for obedience is love. Na motisha ya utii wetu ni upendo. Amen. Ambapo katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 na mstari wa 15, Biblia inasema ya kwamba mkinipenda, if you love me, keep my commandments. Kama mnanipenda, mtii nini? Tiini ama fanyeni amri yangu ama maagizo yangu. Haleluya. Unajua ukipenda mtu mara nyingi utafanya kile ambacho anakuamrisha kufanya. Ukipenda bwana wako ama bosi wako, mara nyingi utafanya kila anachokuagiza kufanya nini? Kila anachokuagiza kufanya. Haleluya. Inaenda pia na upendo. Amen. Obedience inakuja pia na upendo. You must love first for you to obey. Amen. Mkinipenda mtashishika nini? Mtashishika amri zangu. Mkinipenda. If you love me. Ni kama unampenda pasta wako. Ukipenda pasta wako utapenda kumsikiza, na akitoa agizo lolote hauwezi kudharau kufanya, utafanya. Bwana asifiwe sana. Why? Because unampenda. Kwa hivyo tukimpenda Mungu, tukisema tunampenda Mungu, lazima tutafanya nini? Anachotuagiza. Tutatii kufanya kila anachotuagiza. Bwana asifiwe sana. Amen. Na wacha nikwambie, ni bora sana tuwe watu watendaji wa neno kuliko wasikilizaji. Bwana asifiwe. Amen. A true Christian. Okay, point number 2. Wacha tuingie number 2 because of time. Naona time yangu imeisha tayari. Leo umenipatia na nusu, hata sijui nitafanyaje. Obedience is an act of worship. Kutii kwa Mungu ni tendo la nini? Ni tendo la kuabudu ama ni tendo la ibada. Is an act of worship. A true Christian Obedience flows from the heart of gratitude for the grace we have received from the Lord. Mkristo halisi, utiifu utiririka kutoka kwa moyo wa shukurani kwa ajili ya neema ambaye mtu amepokea kutoka kwa Bwana. Kwa hivyo utiifu wetu inatakana iweze kuwa mtiririko inaotiririka kutoka kwa moyo wako. Bwana asifiwe sana. And that's why katika kitabu cha Warumi mlango wa 12 na mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua wakati ambapo kuna mtiririko wa utiifu na shukurani kwa neema ambayo umepokea kutoka kwa Bwana, yaani utiifu haiwezi kuwa shida tena. Haleluya. Na kujitoa katika hali ya kutii haitakuwa matatizo tena. Ukiwa mtiifu ni rahisi kujitoa. Ni rahisi kujitoa kama dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ambaye ndiyo ibada yenye nini? Yenye maana kwa Mungu. Haleluya. Si rahisi mtu ambaye ana utiifu kujitoa na kufanya kile Mungu anataka afanye. Inakuwa ngumu sana. Lakini wakati ambapo wewe umefunga utiifu ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, kutii inakuwa mtiririko. Haleluya. Katika kitabu cha Genesis chapter number 22 verse 11 to 12, Biblia inasema ya kwamba but the angel of the Lord called him from heaven and said, Abraham, Abraham. So he said, here I am. And he said, do not lay your hand on the lad or do anything to him. For now I know that you fear God, since you have not withheld your son, your only son, from me. Bwana asifiwe sana. Abraham alikuwa mtiifu sana kwa Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba alipoambiwa atoe mwana, hakuzuia mkono wake, na kwa sababu ya utiifu ambaye alikuwa ameweka kwa Mungu wake, maandiko yanasema hata kuambia Sara kila ambacho anaenda kufanya. Aliondoka na Isaka na watendakazi wake wawili. Maandiko yanasema na walipofika mahali, hata hao watendakazi wakaachwa mbali kidogo, na Abraham akaproceed mpaka milimani na akatengeneza madhabahu, na kisha akamfunga Isaka na akamweka kwenye madhabahu tayari kutoa sadaka. Hadi Mungu alipomwona akiwa juu mbinguni. Amen. Akasema, malaika akasema, Abraham, usinyoshe mkono wako juu ya mwanao, kwa kuwa sasa nimetambua ya kwamba unanimcha. Haleluya. Nimetambua ya kwamba wewe ni mtiifu kwangu. Mungu anataka watiifu, anataka watu wenye kutii ili aweze kuwainua, ili aweze kuwatumia. Tukianza kutii Mungu katika maisha yetu, God will use us. Amen. God will bless our lives. Maisha yetu haitabaki kuwa ya horare. Maisha yetu haitabaki kuwa ya kawaida. Mungu atatenda mambo katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wacha nikwambie, kutoka siku hiyo maisha ya Abrahamu haikubaki sawa. Hapo ndipo Mungu alipo, ukisoma Genesis 17, Mungu akamtoa Abrahamu nje akamwonyesha. Amen. Akamwonyesha nyota, akamwonyesha mchanga wa pwani. Na maandiko inasema Mungu akaongea naye akamwambia, kama unaweza kuhesabu hizo nyota na kama unaweza kuhesabu mchanga wa pwani, Basi ndivyo ilivyo baraka zako na uzao wako. Haleluya. Kuna baraka katika kutii. Bwana asifiwe sana. Tusikubali kuishi maisha ya kutotii neno la Mungu. Tukubali kuishi maisha ya kutii neno la Mungu na kulifanya. Maana tunapofanya ni kwa ajili ya uzuri wetu. Tunapotenda ni kwa ajili ya manufaa yetu. Tunapofanya ni mbegu tumepanda. Tunapofanya hata tumepandia visasi vyetu, watabarikiwa baada yetu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wamebarikiwa wale watu wasikiao neno la Bwana na kulifanya. Wamebarikiwa wale watu wasikiao neno la Bwana na kulifanya. Bwana asifiwe sana. Kutenda. Kutenda ni muhimu sana. Haleluya. Point number 3. God rewards obedience. God rewards obedience. Amen. Mungu fanya nini? Walipa wanaotii ama watuza wanaotii. God always blesses and rewards obedience. Genesis number 22 verses 18. Maandiko yanasema hivi, na katika uzao wako mataifa yote ya duniani ama ya dunia watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu umetii nini? Sauti yangu. Haleluya. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu. There is a reward. Bwana asifiwe sana. In obedience. Kuna tuzo katika hali ya kutii. When we obey God, when we obey the word of God, maandiko yanasema ya kwamba tutabarikiwa. Na hapa maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamwambia Abraham, kwa sababu umetii sauti yangu, haleluya, nimewafanya uzao wa tumbo lako kuwa baraka. Mataifa watabarikiwa kupitia kwao. Mataifa watabarikiwa kupitia kwao. Mataifa watabarikiwa kupitia kwao. Mataifa watabarikiwa kupitia wewe. Because of your obedience. Kwa ajili ya kutii kwako, Mungu atakufanya kuwa baraka kwa mataifa. Bwana asifiwe sana. Unajua hiyo amen yako, unasema amen ni kama uamini kama inafanyika. Wacha nikuambie, Mungu anakuinua kwa kiwango cha kichwa wala sio mkia. Utakopesha mataifa wala utakopa. Na itafika. Najua kwamba kuna watu ambao hata saa hii, amen, mmekopa Fuliza. Lakini Mungu atakuja kuondoa Fuliza kwa simu yako. Mungu atakuja kuondoa M-Shwari kwa timu yako. Mungu atakuja kuondoa ile app ya Tala kwa simu yako. Mungu atakuja kuondoa Zenka kwa simu yako. Simu yako ijae pesa. Unafikiri hata mimi sijui na sijua zote hizo. Kuna Zenka, kuna Tala, kuna M-Shwari. Bwana asifiwe sana. Lakini wale wabaya sana ni Fuliza. Maana Fuliza kuachii time. Bora tu kiingie tu chochote kwa simu yako. Without a second wameikata. Na ndio sababu Apostle Ng'ang'a anachukia sana. Nafikiri alikuwa amekopa kopa na akaona vile wanamfanyia, akawachukia sana. Akasema wewe usifilisi, uacha kufilisa. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini sometimes hadi inakuja mpaka unafanya nini? Unafilisa. Kuna wakati, wacha nikwambie, maisha haya yamejaa seasons. Amen. Kuna season ya kufilisa na kuna season hautafilisa.
Because you have money. Account banka yako imejaa pesa. Sasa unafilisa nini? If you want money, we withdraw from your account. Amen. You don't beg people again. You have money. Na ninaona watu hapa wakiwa na pesa. Ati mmenipatia pesa siku ya leo. Amen. Wengine wametuma 100. Hiyo 100 wacha ibadilike kuwa thousands. Amen. Ama millions of money katika maisha yako katika jina la Yesu. Na Mungu atatenda hivyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Amen. Katika kitabu cha Isaya mlango wa kwanza na mstari wa 19, Biblia inasema ya kwamba kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kutii nini? Kutii maagizo ya Mungu, kutii neno la Mungu, kutii sauti ya Mungu. Lakini mara nyingi sana tumeikosea. Mungu akiongea tunamwacha aongee tu amalize. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni wangapi Mungu amewaongelesha? Amekuongelesha hata juu ya dada yako ambaye unakaa naye kwa hiyo kiti. Lakini Mungu anapoongea, sauti ya Mungu watu wanaifanya kuwa ni sauti ya pepo ambayo inawafanya itaka kuwafanya wao wawe maskini. Sauti ya Mungu inakuwa ignored sana. Amen. Lakini Abraham alikuwa anajua kutambua na kujua ni Mungu ndio huyu ameongea, lazima niifanye. Ni wangapi wanajua Genesis chapter number 12? Abraham aliambiwa atoke katikati ya watu wake, aondoke. And the guy obeyed. And he went mahali ambapo hata hajui. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akawa pamoja na yeye. Na Mungu akamthibitisha katika hiyo safari yake. Na Mungu akamuinua katika hiyo safari yake. Why? Kwa sababu alitii sauti ya Bwana. Mama, jifunze kutii neno la Bwana. Mzee, jifunze kutii neno la Bwana. Na wakati mwingine sauti ya Mungu inakujanga kwa sauti ndogo sana. Si ufanye hivi. Na labda hapo ndio kuna baraka zako. Hata saa hii nimehubiri hii neno, si kila mtu atatii. Bwana asifiwe sana. Amen. Lakini naomba Africa Happy Missions, wana wa nyumba hii watakuwa watiifu. They will obey God kwa kila nini, kila neno. Acha nikwambie, hata wakina Musa, hata wakina, ukipata wakina Joshua, Bwana asifiwe sana. Ukisoma Joshua chapter 1 verses 8, Mungu anampa Joshua agizo. Neno hili lisitoke kinywani mwako. Ilisome na utafakari kila usiku na mchana. Na maandiko yanasema hapo mbele ndipo utakapofanikiwa sana. Bwana asifiwe sana. Wacha kufaulu inakuja katika hali ya kutii. Tuanze kutii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na wale ambaye tayari wameanza kutii, tuendelee kutii Mungu anapoongea. Saa zingine Mungu anaweza kukwambia leo usishinde hapa kwako, enda kanisani na ujifungie. Funga hiyo mlango na uombe peke yako. Alafu hiyo sauti itaongea, sauti ya Mungu itaongea, itafika mahali sasa uiachilie tu. Usiachilie, acha tu. Acha tu, Bwana asifiwe sana. Acha tu. Na ni Mungu ameongea. Ana sababu ya kukuongelesha. Amen. Ana sababu ya kukufanya nini? Kukuongelesha. Haleluya. Wengine Mungu hata kwanza kwa upande wa nguo, Mungu ameongea sana. Mungu ongeanga na watu hata nguo, anakuambia hii nguo si sasa, hata sasa si hata haikutoshi. Si utoe upelekee dada fulani. Lakini kwa sababu wewe ni kichwa ngumu, kichwa ya ngume ngume. Bwana asifiwe sana. Msiseme pastor natukana watu. Bwana asifiwe sana. Mimi situkanangi watu, nafundisha watu. Amen. Haleluya. Nasema hiyo sauti nataka kunifanya niwe maskini. Nitoe pesa yangu. Nipeleke wapi? Sitoi. Nitoe nguo zangu.
Na wengine wako na nguo zingine za 1990 bado ziko kwa sanduku. Bwana asifiwe sana. 1990 alafu unaiweka inakuwa ni kama si upeleke kwa museum basi. Vitu vingine inatufaa tupeleke museum. Amen. Haleluya. Kama Mungu ameongea inafaa tufanye. Na katika kufanya kwetu ndipo tutabarikiwa. Amen. Haleluya. Neno la Mungu linasema nipeni fungu katika kitabu cha Malaki, si ndio? Leteni sadaka na mafungu katika nyumba yangu. Ile nyumba yangu kusikosekane nini? Kusikosekane chakula. Kwanza hiyo ni nani huwa anatii? Ni wachache. Watu wengi huwa wana ignore hiyo neno la Mungu katika kitabu cha Malaki. Wana ignore kabisa. Na Mungu tu amesema tu kwa uzuri, muone kama sitawafungulia madirisha, niwamwagie baraka hata isiwemo mahali pa kuweka. Tena amesema mnijaribu kwa hili. Mnijaribu. Bwana asifiwe sana. Yeye mwenyewe amesema mnijaribu. Kwa hivyo kuna watu ambaye wanastahili kuwa wamebarikiwa sana, lakini kwa sababu ya kutotii neno la Mungu tunabaki tukiwa na maisha magumu. Lakini kuanzia leo tutatii neno la Mungu na tutafanya neno la Mungu na tutabarikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naamini kwamba utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Abrahamu akapata baraka kupitia kwa kutii kwake. Amen. Blessed are all who hear the word of God and put it into practice. Wamebarikiwa wale wote ambaye usikiliza neno la Bwana na kuifanya. Bwana asifiwe sana. Luke chapter number 11 verse 28. Nafikiri nitamaliza na hii kipengee cha tatu. Kama mtaniruhusu nitaendelea kwa wakati mwingine because of time. Amen. Na wakati mwingine Mungu atusaidie tuangaliange time. Praise and worship team tuangaliange time. Bwana asifiwe sana. Ndio kila mtu aweze kutumia saa yake vizuri. Bwana asifiwe sana. Amen. Si tunaweza nyanyaza mtu mwingine kwa saa. Kama mimi naweza kusema leo mmeninyanyaza kwa time yangu. Lakini si nimewasamehe kwa jina la Yesu. Wakati mwingine tuangalie hiyo time ili kila mtu awe na time yake. Ukinipatia 1 hour huwa nashukuru sana. 1 hour in preaching or teaching is enough for me. Biblia inasema nini katika kitabu cha Luka? Pastor Catherine utusomee, naona umetulia sana. Kumbe sijakupatia kazi. Kitabu cha Luka 11:28. Luka 11:28?
Luka 11:28. Lakini yeye alisema, afadhali heri walisikia neno la Mungu na kulishika.
Lakini yeye alisema afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Bwana asifiwe sana. Wamebarikiwa wale ambaye wanaosikia neno la Mungu na kufanya nini? Na Luka 8 verse 20, 21. Luka 8
Luka 8:21.
8.
Ikawa siku zile mmojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na watuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Na 8:21 akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikiao neno langu na kulifanya.
Najua wakati Yesu alipokuwa anaendelea kufanya kazi yake Ya uinjilisti na kuponya watu, watu walikuja wakamwambia, babako anakuita, wazazi wako wanakuita, enenda. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu akawajibu akawaambia, baba zangu na kina mama wangu ni wale ambao wameketi chini na kusikia neno la Mungu na kulitenda ama na kulifanya. Haleluya! Kusikia na kufanya. Bwana asifiwe sana. Utakuwa na heri unaposikia na kufanya nini? Na kuitenda. Haleluya. Amen. Blessed are all who hear the word of God and put it into practice. Amen. Sio kusikia tu na kwenda nyumbani. Na naamini kwamba mwaka huu, hii ni tunaelekea mwezi wa 7, naamini kwamba Mungu atatusaidia ya kwamba tuwe watu ambaye tutaweza kulisikiliza neno la Mungu na kulifanya nini? Na kulitenda. Amen. Na naamini kwamba itakuwa ni baraka kwetu wakati ambapo tunaposikiliza na kulifanya. Katika kitabu cha Yakobo, namalizia katika kitabu cha Yakobo 1:22, mlango wa kwanza na mstari wa 22. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikilizaji tu, ali mkijidanganya nafsi zenu. Amen. Tuweni watendaji wa neno, wala si wasikilizaji. Msikilizaji usikiza na akaenda kwake, na kisha baada akasahau alisikia nini. Lakini yule ambaye anayesikia na kwenda kuweka manane katika kutenda, atakuwa na uweri katika kutenda kwake. Atabarikiwa katika kutenda kwake. Atabarikiwa katika kufanya kwake. Na kila ambacho atafanya, Mungu ataweka, Mungu ata back up. Bwana asifiwe sana. If you want God to back up, to give you backup, ama backup akupatie backup ya mbinguni, tuwe watendakazi ama watiifu katika hali ya kutenda neno la Mungu, tutabarikiwa. Mungu atakupatia backup. Praise the Lord. Utapata backup ya kibingu. Unapoanza kufanya vitu vitafanyika, na hata watu wataanza kukushangaa kwa sababu ya yale Mungu atakuwa anatenda katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Amen. Itakuwa ni baraka kwako na Mungu atatenda katika maisha yako kama vile alivyotenda katika maisha ya Abrahamu, kama vile alivyotenda katika maisha ya Yusufu, kama vile alivyotenda katika maisha ya watu aliyetutangulia, hata kwetu pia atatenda. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu ni hakika, neno la Mungu ni kweli, na tuwafaa tuwe watu ambaye tutaweza kulitii na kulifanya, na maisha yetu itaonekana tofauti. Watu watatuona tukiwa tofauti. Bwana asifiwe sana. Hebu kuanzia siku ya leo, kama Mungu atakujalia, kama Mungu atakuwezesha kuwa tuna roho ya kunyenyekea mbele za Bwana. Amen. Kunyenyekea tu na kuanza kutii kwa upole tu. Bwana asifiwe. Uanze tu kutii polepole, uanze tu kutii na kufanya kila ambacho neno la Mungu linakuagiza maishani mwako, na kuambia mwaka huu ikimalizika, hata kiroho chako kitakuwa juu sana, maisha yako itakuwa juu sana, mambo yako yatabadilika, na watu watakuona ukiwa tofauti katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu si neno tu ambalo tutalisoma ambapo sasa tukiache pale. Na Yakobo akasema ya kwamba mtu ambaye anayeangalia sheria, Bwana asifiwe sana, kikamilifu, na kisha akaenda zake, amen, akasahau. Ni kama mtu ambaye ujiangalia kwa kioo, amen, ujiangalia kwa kioo na kisha akitoka hapo anasahau umbo lake na sura yake vile amekuwa. Kwa hivyo neno la Mungu liko hivyo ya kwamba jisahau. Amen. Wakati tunapotenda, tunatenda kwa Mungu, hatutendi kwa binadamu yoyote, lakini tunatenda kwa Mungu ambaye tumeweka imani yetu kwake, ambaye aliyetuokoa, ambaye ndiye chanzo ya wokovu wetu, chanzo wa imani yetu, na atakayekamilisha imani yetu. Bwana asifiwe sana. When you obey, amen, Wakati unapotii, baraka ni hakika. Nasema baraka ni hakika, kuinuliwa ni hakika, kutendewa ni hakika. Miujiza itakuwa ni kitu kwa Mungu. Mungu ana uwezo ya kuweza kuinua maisha yako kutoka mahali ulipo na kukupeleka juu. Amen. God has power. Na hakuna kitu ambacho kinaweza kumshinda Mungu. Mungu ana uwezo wote. Amen. Tukimwamini na tukilitii neno lake, kwa hakika maisha yetu itakuwa ni ya baraka. Amen. Number 4 ambayo nitamalizia nayo. Obedience to God proves our love. Proves our love. It proves our love. Amen. Obedience to God demonstrates love for God. Udirisha ama onyesha upendo kwa Mungu. Huwezi kusema ya kwamba unampenda Mungu kama huwezi tii neno lake. And loving God implies following his command. Na kumpenda Mungu inamaanisha kufata amri yake, kufanya amri yake na kufata amri yake. Haleluya. Katika kitabu cha 1 John chapter number 5 verse 2 to 3, Biblia inasema ya kwamba by this we know that we love the children of God when we love God and keep his commandments. For this is the love of God, that we keep his commandments, and his commandments are not grievous. Bwana asifiwe sana. Na maagizo yake ama amri zake sio nzito. Haleluya. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunaweza fanya. Amri ya Mungu si kitu nzito, ni kitu ambacho tunaweza fanya. Ni maamuzi tu ambayo tunaweza amua. Haleluya. Unajua kutii Mungu inagharimu tu maamuzi yako. Na kutii neno lake inagharimu tu maamuzi yako. Ni wewe tu uamue useme ya kwamba from today, haleluya, nitakuwa natii Mungu, nitakuwa nafanya kile neno ninachoniagiza kufanya, na nataka kuona maisha yangu itaenda namna gani. Amen. Na usianze na mambo mengi ama mambo makubwa, usingojee mambo makubwa, anza na vitu vidogo vidogo, anza na mambo madogo madogo. Amen. Unaanza tu kutii na kufanya, na baadaye utaona maisha yako ikiwa sawa. Nafikiri ikifika hapo, siniachie hapo kwa siku ya leo. Wacha niachie hapo kwa siku ya leo. And may the Lord bless us all. Mungu aweze kutubariki sisi sote na aweze kutuinua sisi sote katika jina la Yesu Kristo. Na kuanzia siku ya leo, utiifu itakuwa sehemu yetu. Tutatii neno la Mungu, tutafanya neno la Mungu sawa sawa na vile anavyotuagiza. Wacha nikwambie, huyu mtumishi wa Mungu anayeitwa Joshua, yeye hakufaulu kwa sababu lingine lolote. Alifaulu kwa sababu alikuwa anasikia Mungu anasema nini na anafanya. Haleluya. Anafanya kulingana na vile Mungu amemwambia. Sauli alikosa kufaulu kwa sababu ya kukataa kusikia sauti ya Mungu na neno la Mungu. Maana alipoambiwa yeye alienda akafanya kinyume na kile alichoambiwa kufanya. Alikataa kutii. Bwana asifiwe sana. Lakini unapotii neno la Mungu, Mungu anakufanikisha. Hata kama watu watainuka kinyume cha maisha yako, Mungu atapigana vita vyako kwa sababu atakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Praise the Lord. Atakuwa pamoja na wewe na atakuwa upande wako. Wacha nikwambie, unapoanza kutii, hata watu wataanza kukukejeli. Wengine watasema na wewe nao unajipendekeza sana. Lakini wacha nikwambie, ni heri kutii kuliko kutoa nini? Dhabihu na sadaka. Maana Mungu asipendezwi na sadaka. Haleluya, sawa sawa na kutii. Anataka tuwe watiifu katika nyumba yake. Anataka tuwe watiifu na maisha yetu. Anataka tuwe watiifu, haleluya, na sauti yake, na maisha yetu itakuwa sawa. Tusimame tuabudu Mungu.
Tumwambie Mungu neno moja tu. Bwana, nataka leo nisaidie niwe mtiifu. Nataka kuwa mwana mtiifu, mwana wa kutii agizo lako, mwana wa kutii neno lako, mwana wa kutii katika nyumba yako. Bwana asifiwe sana. Utiifu itakuletea baraka. Na hata wale watu wote ambaye wameajiriwa kazi na wakafanya kazi na wakawa watiifu kwa mabwana zao, maisha yao ilibadilika, maana waliinuliwa, wengine walipewa vyeo. Mungu aliyewasababisha wakainuka, wakapewa vyeo, wakapandishwa madaraka. Wacha nikwambie, madaraka haiwezi kukupata tu. Madaraka inakupata wakati tunapotii hata wale wakubwa wetu mahala ambapo tunapofanya kazi. Haleluya! Madaraka tutapata, Mungu atatuinua. Maisha yetu ya kiroho atainua, maisha yetu ya kawaida atainua. Watu wataanza kuona mambo mabadiliko katika maisha yetu, wataanza kuona mabadiliko, wataanza kuona Mungu akitenda, wataanza kuona tofauti, na wakianza kuona tofauti, mambo yetu yatakuwa yamekuwa sawa. Asante Bwana Yesu. We want to worship the Lord.
Sana Mwenyezi twakuabudu, maana wewe
Asante Bwana wa mabwana. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna ukuu kama wako Bwana. Hakuna weza kama wako. Hakuna utawala kama wako. Baba, ni wewe unastahili. Hakuna Mungu kama wewe.
ni mkuu sana, Mwenyezi twakuabudu,
Hakuna ukuu na uweza. We worship you, Lord. We glorify you, Jesus. We magnify your holy name. Baba, tusaidie kuwa wana watiifu katika nyumba yako.
maana wewe, maana wewe
Tutii neno lako, tutii maagizo yako, tukatii sauti yako katika jina la Yesu.
mkuu sana, mwenye enzi twakuabudu, maana wewe, maana wewe ni mkuu sana, Mwenyezi twakuabudu, maana wewe, maana wewe ni mkuu sana, Mwenyezi twakuabudu, twakuabudu,
Asante Baba, asante. Bwana ni wewe Bwana, na kuabudu, maana ni wewe Bwana.
maana ni wewe twakuabudu.
Oh, na kuabudu, maana ni wewe Bwana. Nikuitapo Bwana shuka, na kuabudu,
Na kuabudu, maana ni wewe Bwana.
na kuabudu,
Na kuabudu, maana ni wewe Bwana.
oh, na kuabudu,
Na kuabudu, maana ni wewe Bwana. Nikuitapo Bwana unashuka,
oh, shuka sasa.
shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Lord, we love you. We honor you. We glorify your holy name, Jesus.
Shuka sasa, maana ni wewe Bwana. Shuka sasa, maana ni wewe Bwana. Nikuitapo Bwana unashuka,
Oh, shuka sasa.
shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Oh, shuka sasa.
Shuka
Baba, shuka, geuza maisha yetu, geuza mioyo yetu inayokaa kama jiwe, ukaifanye kuwa nyororo kama nyama. Mioyo za jiwe tuondolee, tuondolee mioyo za mawe, tuondolee mioyo ambayo haisikii neno lako, tuondolee mioyo inayopinga neno lako, tusaidie. Rika mama mama shandalabo yakatalabariantalabazanda lakatalabariantalabosende rika mamariantalabasandalabo yeketelebozakayanta. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, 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 waweza
Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
waweza,
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
waweza.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Rika mamariantalabazanda yakatalabasandalabo rika mamariantalabokazande rakatalabasandalabo rika mamariantalabazanda. Kila mmoja wetu mbele za Bwana. Weza, wawe.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi,
Oh, wende mbele za Bwana. Nataka kila mmoja mwombe Bwana kusaidie. Huo mwana mteule namna hii.
waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Wataifa wamebarikiwa. Asante Bwana Yesu. Waweza.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Haleluya, haleluya. Kama kuna jambo ambalo ni ngumu, hayuko katika mwili wa mwanadamu, yuko katika mwili wa roho. Yeye ni roho, lakini tutakapomtii, tutakapofanya, yeye atatumalizia yale mengine, yale ambaye yanayotushinda katika maisha yetu ataonekana. Neno lake linapokuagiza kufanya neno, wewe lifanye tu, kama vile jeshi ambaye mkuu wa jeshi anaweza amrisha mwanajeshi wake kutenda. Haunanga bargain, unaamua kutii kwenda kufanya. Kama kuna maswali utauliza baadaye, lakini neno la Mungu ni safi, halina dosari, halina mawaa. Tukilitii litaleta matokeo mazuri katika maisha yetu, litaleta matokeo mazuri kwa huduma zetu, litaleta matokeo ya mema hata kwa biashara zetu na kwa kazi ya mikono yetu, kwa fedha yetu, kwa kila kitu chetu. Kutakuwa kwema katika jina la Yesu. Asante Baba, pokea sifa na utukufu, pokea heshima kwa kuwa neno hili limetimia katika masikio yetu siku ya leo. Na ni ombi langu kwamba hii mbegu ambayo tumepanda ama nimepanda ndani ya mioyo za watu wako Baba, litanyakuliwa na adui. Shetani hata linyakua hilo neno, maana according to your word Baba, neno inapopandwa adui anangojea wakati unapolala kuja kuinyakua. Lakini Baba, neno hili ukalitunze na utusaidie kulitunza ndani yetu, tusaidie kuliweka ndani yetu kama Miriam, Maria mamake Yesu alipolihifadhi na kuliweka na kisha ikafanya kazi katika maisha yetu. Bwana wa mabwana, asante Mtakatifu wa Israeli, ya kwamba kuanzia leo Tutakuwa na roho ya kutii, utaachilia roho ya utiifu ndani ya maisha yetu. Tutatii kutenda maagizo yako, tutatii kutenda sauti yako, tutatii kutenda neno lako, tutatii kutenda unaponena pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa umesikia na umetenda. Rakatalabasandalabo. Maisha yetu haitakuwa ya kupiga duara jangwani. Tumechoka, tumechoka kupiga duara, tumechoka kuzunguka katika milima. Miaka 40 tumezunguka, lakini leo tunageuka na kuanza kutii neno lako, na naamini kwamba maisha yetu itakuwa bora. Pokea sifa na upokee utukufu Bwana, kwa kuwa kuna Mungu kama wewe. Asante Bwana wa mabwana. Katikati yetu kuna watu ambaye hawawezi, wamekuwa wagonjwa. Baba, naomba waponye katika jina la Yesu Kristo, wapokee uponyaji katika jina la Yesu. Lord, I ask for your deliverance, for your healing upon their lives in the name of Jesus. Stretch your mighty hand upon them and heal them in the name of Jesus. Wagonjwa wakapokea uponyaji, wagonjwa na watangazia kupona, wagonjwa na watangazia kupona, waliye na shida mbalimbali inawatangazia kutoka kwa hiyo shida, wanayepitia mateso, mateso yanakatakatishwa, yanafika mwisho ya maisha yao. Bwana, wanaanza mkondo mpya wa maisha yao kuanzia leo. Na kushukuru Baba nikisema asante kwa kuwa Baba umesikia na umetenda. Bariki watu wako Bwana wa mabwana, wamekutolea hata sadaka. Kuna sadaka.